Welcome, ladies and gentlemen. My name is Regan. Thank you so much for your great support. For my returning viewers, I usually appreciate so much. And for my new subscribers, welcome. Feel free to comment, like, and share. So now, the things are now boiling up nicely. Because leo tuliona pale City Mortuary, the postmortem result being issued out. And the postmortem result was showing that Albert Omondi Ojwang was not actually committed suicide, but he was killed. And now this postmortem result, after being issued out, I have now seen several leaders coming out to condemn the issue. Because at that first time, we were told that Albert Ojwang Omondi committed suicide and alijigonga kwa ukuta, in which now the postmortem result has ruled out all the issues we were told at that time, and now the postmortem result is showing that Albert Ojwang Omondi was being killed. And now, during that time where the people were outside the city mortuary and they were waiting for the result, the Homa Bay women rep, known as Joyce Bensouda, was there. And alikuwa hapo akijua kwamba that things will be so so easy for her. Later, he didn't knew that things are not good at any all. So now, during that time, Bensouda yeye alijua that atafika akuwe welcome vizuri na aissue the press yenye alikuwa anataka kuissue. So now, after her arrival now, the youths were furious because he is a women rep, and now the people were so so furious because some of the leaders are just coming there for the PRs. So now, after Bensouda amefika at the city mortuary, people were so so furious, and even she was chased away. You won't believe this, but women rep coming from Homa Bay, known as Joyce Bensouda, was badly chased away. And I think this is a primitivity of the highest order, because sahi sasa ndio wanaweza jitokeza, sasa ndio waonekane as if wana grieve na the family. But the real thing is that now the youths at that moment, they were so so furious with her, leading her being chased away. I want us to watch the video of Joyce Bensouda, the women rep coming from Homa Bay, being chased away massively. And now it's a clear indication that there is a revolution going on. So I want us to watch the video, then we proceed. So after that video now, I want us to watch the video now explaining more why Bensouda was being chased away. Because some of the people are saying that Bensouda was just there to show a sympathy what which was not even existing. So now I think what Bensouda did today, I think that is a primitivity of the highest order. And that's why this government led by William Samoei Ruto, it is in a place of even mocking some of the people. This government wako na kichwa ngumu, and hata mwenye anaongoza the government himself ni mtu mwenye ni kichwa ngumu, hataki kusikiza. Yeye anafanya tu vitu on the way yenye ye mwenyewe anafikiria. And that's why we are seeing that people are so so furious with the MPs, with the Kenya Kwanza leaders, because some of the leaders in Kenya Kwanza, they don't even think. Tuliona kitu yenye jana Karen Nyamu aliandika. Yeye anasema that oh, ni opposition ndio imefanya yote, sijui oh, Rigathi Gachagua. No, Rigathi Gachagua sasa anapatana aje na hii killing? It doesn't even make up the sense. Na unapata that mtu kama Karen Nyamu is a nominated senator, na vitu yenye anafanya hadi haziingiani na Kitu yenye yeye mwenyewe anatarajiwa kufanya. So now today, what women rep from Homa Bay known as Joyce Bensouda said, I think it is a very, very clear indication that now the youths have woken up and they are now trying to change what other people didn't change. And that's why uliona leo that alifukuzwa mbio sana, eh? Walimwambia mambo yako peleka na huko, hatukutaki hapa, na walimfukuza live on camera. So now I want us to watch another video, whereby a youth explaining why Bensouda was being chased. So before we watch the video, as we always do, don't forget to like the video. If you like, you automatically support. Otherwise, thank you so much for that like. Let us watch the video, then we proceed again.
Mwanaharakati wa hapa Nairobi, speaker wa bunge la Gen Z, the current speaker, na bado mimi ndio mmoja wapo wa vijana ambao wanaitwa RGM, Revolutionary Gen Z Movement. The main reason why Bensouda amefukuzwa hapa ni sababu amekuja kutafuta PR ile ya wanasiasa ya kawaida, na ilhali wao ndio wako kwa hiyo kitu wanaita broad base ambayo inazidi kumeza watoto wetu na wanasiasa wetu hawataki kuongea. Anakuja hapa kutafuta PR instead anajua anaweza tafuta hao watu wa media kwa ofisi yake waende wamuongeleshe, ama anaweza tafuta watu wa media wakati wanakuja pale kwa bunge aongee na wao kama kuna issue wanataka kusema. Lakini jambo kubwa sana pia bado anaweza ongea hii jambo alikuwa anakuja kuongea hapa pale kwa bunge ndio isikike sana kwa Kenya wote. So tunasema wanasiasa na mambo yao ya kutafuta PR na relevancy kwa vitu ambazo wao hawatusaidii nayo hatutaki. Ndio maana Bensouda amefukuzwa hapa saa hii, na mwanasiasa yoyote mwenye atajaribu kukuja hapa kutafuta PR, especially wanasiasa wetu ambao ni Wajaluo ambao kazi yao ni kusalimiana na Ruto na kusupport vitu tu blindly, hata wakati kitu inawaangamisha, lakini una support blindly because mtu mwingine alisupport. Hapo tunasema wanasiasa wetu wamepotoshwa na lazima warudi kwa line, otherwise tutadeal na wao when the time.
So now after that video sasa unaweza sema that it is a truly shown that now the youths are now furious with some of these leaders, because some of these leaders hawezi kututetea wakati yenye tunawahitaji. Hao kazi yao tu ni kukuja na kupiga mdomo hapa na pale hapa na pale na kutubeba ufala. And that's why you are seeing that some of the police officers now, si ati police officers wote ni wabaya, no, but there are some of the individuals wanatumiwa vibaya kubeba wananchi ufala, because hawezi niambia ati mtu alishikwa from the Homa Bay all the way transported to Nairobi. Kwani hapa katikati hakukuwa na police station? There was a police station in between there. But the reason why this person was being brought up to Nairobi haijulikani mpaka sasa, because ilikuwa tu haja gani mtu abebwe all the way from Homa Bay? It is around 400 kilometer all the way from Homa Bay to Nairobi Central Police Station, in where later tunaambiwa that alikufa. Alafu anakuja the same same police wenye walihusika kwa hiyo kitu wanakuja kutuambia that ati alijigonga kwa ukuta. Haje wewe utajigonga aje kwa ukuta tu hiyo, eh? And to make the matter worse again, the postmortem results iko so different with what they said, eh? Them they said that alijigonga. Postmortem naye inasema that alikuwa tortured until his death. So it is a clear indication that where we are now as Kenyans, we have to take a quick action, and that's why we are demanding that DIG Eliud Lagat has to resign or has to be fired, because sahi hastahili ati ako na ofisi. Mbona sahi akuwe na ofisi, eh? Na yeye through his complaint ndio ime led up to the death of Albert Ojwang. What's your opinion? Drop it at the comment section. Otherwise, thank you so much for great support. Keep on subscribing, liking and sharing for more updates. Let's meet in another video.